Kwa maisha yako, kwa maisha yangu siwezi kufananisha na chochote. Eti leo mimi na kabila letu lilivyokuwa la ajabu, naitwa mtoto wa Mungu kwa sababu ya huyu Yesu, kwa sababu ya huyu Yesu. Ni nani mimi? Lakini nikisema jina la Yesu nina nguvu, nina ujasiri, siogopi hata mtu anaitwa kifo, siogopi mchawi, siogopi kiboko wa majini. Nani anaweza kukupa zawadi kubwa kama hiyo? Natamani ujue thamani ya kuzaliwa kwa Yesu. Mungu alikupenda bila kumlipa chochote, akamtoa Yesu Kristo mwanawe. Ukimwamini Baba kwa jina la Yesu na mwamini Yesu, unakuwa mtoto wa Mungu, unapokea uzima wa. Amempiga bao shetani. Hatuogopi njaa, hatuogopi mateso, hatuogopi shida, hatuogopi chochote, kwa sababu Yesu Kristo ni mambo yote katika na katika yeye sisi tumepewa neema ya kuwa watoto wa Mungu. Jambo la tatu, kwa nini tunasherehekea Christmas? Kwa nini mioyo yetu ina furaha tunaposikia Christmas? Kwa sababu katika Kristo Yesu tumehesabiwa haki bure. Sikiza kwa makini. Miaka ya nyuma, nyi wote mmetoka katika maisha ya Kiafrika. Huwezi kupata baraka mpaka umeenda kwenye kaburi la babu ukatoa damu, ukaenda kwenye kaburi la bibi kwenda kufagia makaburi. Vinginevyo maisha mjini yanakuwa magumu sana, kwa sababu shetani alikuwa anashikilia haki yake kwamba wewe ni mdhambi, huna mamlaka, huna nguvu yoyote, huna uwezo wote, hakuna kitu. Lakini leo ukitaja jina la Yesu, Mungu anaweka dhambi yako ilivyokuwa mbali kama mashariki ilivyokuwa mbali na magharibi. Lakini Warumi 3:13 inasema aliondoa laana zote. Lakini Warumi 3:14 anasema akatuunganisha na baraka za Ibrahim. Leo mimi eti naitwa Sako, na mimi ni Mwisraeli, na mimi ni mtoto wa Yakobo, na mimi ni mtoto wa Abrahamu, na mimi ni mtoto wa Yakobo, na mimi ni mtoto wa Isaka. Kwa sababu ya nani? Yesu. Yesu alitubeba tukawa familia ya Mungu. Sisi si wa kawaida. Tumetolewa katika utumwa na kuingiza katika pendo la mwana wake. Alitutoa katika mateso na shida, akatupeleka kutufanya kuwa ni watoto wa nyumba ya baba yake. Ni pendo la namna gani alilotupenda Baba! Hata leo mimi nisiyekuwa na kitu ninaitwa mwana wa. Wewe ambaye hata kwenu hawajulikani unaitwa mwana wa. Huna mashaka. Yesu alizaliwa ili akurithishe miliki ambayo Mungu alikusudia. Jambo la nne, kwa nini Yesu alizaliwa? Sikiza kwa makini. Ili upate kibali cha kuweza kumwomba Mungu. Ngoja nikwambie, watu wa zamani, wale wanaojua maisha ya zamani, ukianza kumwomba Mungu, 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 Mulungu, sijui nani, Wagogo sijui wanamhitaji Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Wanatumia simu, wanaenda kutoa sadaka. Lakini kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, sikiza kwa makini kusema. Anasemaje? Waebrania 4:16. Kumbuka sana mstari. Basi tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema kutusaidia wakati wa mahitaji. Leo nikiinama hapa, hata niko kwenye gari yangu au kwenye basi au niko kwenye baskeli, nikapaki pembeni, Baba, katika jina la Yesu, eti malaika wanafungua mbingu wananisikiliza. Mimi kwa nguvu gani? Kwa sababu ya nani? Ndio maana nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia, mtu anasema tunaomba kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Nikamwambia, mstari gani umeutoa huo? Mstari uko wapi kwenye Biblia? Hatuombi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba kwa jina la nani? Kwa sababu ndiye aliyekuja kwa ajili ya wanadamu. Tunapitia Yesu Kristo kumwona nani? Baba. Sasa usiende kwenye dini. Hiyo dini wacha endelee na kusema hivyo.
Lakini nikisoma katika Biblia, nimetafakari, nimeangalia, sijaona mstari unaniambia kitu kama hicho, kwa sababu Mungu ni, ukimwomba Kristo umemwomba Baba, ukimwomba Roho Mtakatifu umemwomba Baba. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni kitu. Kwa usiende katika dini, jifunze kumjua Yesu aliyezaliwa ambaye ni Mungu. Mtoto ataitwa jina lake nani? Emmanuel. Maana yake nini? Mungu pamoja nasi. Leo Mungu yupo katikati yetu hapa kwa sababu ya huyu mtu anaitwa Yesu, huyu Mungu ambaye alikuja katika mwili. Yesu Kristo ni jina ambalo wanadamu wamepewa, ili katika jina hilo kila goti majini, mapepo yatapigwa. Sasa usipotaja jina la Yesu, usipotaja jina la Masia, unataja jina gani? Kwa sababu inawezekana huyo mwana Roho Mtakatifu na nani ni mtu mwingine, lakini unapotaja jina la Masia, ndio maana inaitwa Christmas. Kristo, Masia, Bwana, Emmanuel, Yesu Kristo ndio ujasiri wetu. Kwa tunapoenda kujua siku ya Christmas manake nini, tumepewa uwezo wa kukaa mahali popote. Ngoja nisikize kwa makini. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari kuanzia wa 10. Bwana Yesu anakutana na mwanamke Msamaria, alafu anamwambia, unajua Bwana Yesu, sikiliza, wewe nakujua sijui ni nani, inaonekana kama Masihi au kama nabii, kwa sababu baba zetu walikuwa wanasali mahali hapa. Yesu akamwambiaje? Akamwambia, kuanzia sasa watu hawatamwabudu Mungu katika mlima au katika bonde fulani, watamwabudu katika roho na kweli. Leo unaweza kukaa chumbani kwako, hata kama kuna kitanda hakuna kitanda, kuna godoro hakuna godoro, kuna nini, kuna ukuta hakuna ukuta, ukasema Baba, katika jina la Yesu, alafu mbingu zikasikia. Huyu Yesu amesababisha mambo makubwa juu ya maisha yako, juu ya maisha yangu. Ndio maana leo tumekuja kumshukuru, tumekuja kusema asante Mungu. Na kwa mara nyingine tena, dunia nzima leo watu wanapumzika. Kwa nini? Kwa sababu ya kusherehekea ukombozi ambao tumeletewa kupitia katika Kristo Yesu.